Pasi kule nyuma kabisa, unakwenda kwa Mushiri, nyuma kabisa kwake nani huyu? Inagereshwa tena kwake Kibwage Siraj, nyuma kabisa unapanda vina Chibon Harambee Stars sasa inapigwa mbele kabisa kule, haya, lakini ngoma zinatoka nje. Alikuwa anatafutwa huyu mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars huko mbele huku,
Nambari 6.
Julikana kama Otieno Omondi Edward. Kidogo maamuzi ya Harambee Stars katika kupiga pasi za haraka haraka hapo ndio inawaponza.
Wapo ya kidogo ya ukiangalia kidogo Morocco wana kasi sana. Yani decision making kwenye timu ya taifa Harambee Stars ipo chini ukilinganisha na vijana wa timu ya taifa ya Morocco.
Haya, kwenda Kibwage sasa, nahodha wa timu ya Harambee Stars jezi nambari 4 yule Mike Evans Kibwage anageresha nyuma kabisa kule kumtafuta nani huyu? Kwa Otieno tena wanapanda Harambee Stars sasa, panga mashambulizi kutoka nyuma, dakika 19, anakengusha, anageuza, piga pasi Yurizi na kubali ile pasi, wanapanda Harambee Stars, piga pasi Yurizi kwenda pale mbele, wanakwenda piga mpira safi Harambee Stars, msikilizaji, anakana piga pigo ke Suleiman yule, wanapanda Harambee Stars, jezi nambari 11 kule, chukua ngoma kwake Mushiri, Mushiri nje ya ngoma.
Safi. Wanajaribu vijana timu ya Harambee Stars.
Namuona hapa huyu mwanajeshi Boniface Muchiri.
Alitetewa sana na Abudi Omar mbele Rais Ruto.
Nadhani ataongezwa jiwe huyu. Lazima mawe yatapanda.
Atapanda mawe huyo. Boniface Muchiri huyo.
Natamani akapate bao katika mechi ya leo.
Chezea ulinzi.
Hawa vijana wa Morocco wameanza uingizaji tena.
Ameanguka chini, bila shaka ni yule yule pengine.
Nadhani aliumia.
Nongonezana hapa mkufunzi wa Morocco julikana kama Tarik Sekutu.
Na kitu ambacho wanafaa wafanye vijana wa timu ya Harambee Stars. Unaona pasi ambazo wamepiga wakati Muchiri anaenda kuachilia lile fataki, wakitulia na wapange mashambulizi kama hayo, watapata goli.
Watapata bao.
Sababu ukiangalia mwana Morocco kule nyuma kidogo watu wake ni wale wepesi. Kwa hivyo mtatumia zile nguvu kidogo za kuachia nje ya box, basi huenda mkajipatia goli.